Tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Afisa mmoja wa polisi kutoka kituo cha Brook huko Ainamoi, kaunti ya Kericho, amefariki dunia kwenye mkasa wa moto ulioharibu biashara kadhaa za kituo cha biashara cha Brook. Mabaki ya mwili wa afisa huyo kwa jina la Charles Maina yalipatikana kwenye mabati ya paa la biashara yake ya Konaba, ikiwa ni mojawapo ya biashara 14 zilizochomeka kutokana na moto huo usiku wa kuamkia leo. Inasemekana kuwa afisa huyo alikuwa mlevi na alikuwa amelala chumbani kando ya biashara yake wakati wa moto huo ulipozuka. Maafisa wenza waliutambua mwili wake na kupata magwanda ya kazi yake ya kazi kumradhi, aliyokuwa ameyavaa hapo jana akiwa kazini. Mbunge wa Ainamoi Sylvanus na viongozi wengine wameitaka kaunti ya Kericho kuharakisha ujenzi wa kituo cha zimamoto sehemu hiyo.
Tunasema pole.
This fire had consumed about 14 structures. 14 structures made of iron sheets and timber. After the fire, because this thing has been going around, after the fire, we realized there was a human being. There was somebody who was burnt beyond recognition. We could not identify this person. There were rumors, but we have not verified those rumors. But we took the body to the mortuary. We are waiting for the post-mortem, and then after the post-mortem, we cannot recognize that body. We are going further to the next stage of recognizing to whom it belongs to.
Ningeomba governor na CECs wahakikishe wameharakisha procurement process so that we can have a functional fire extinguisher, we can have a functional fire station in Kericho County. Had that been the case, hatungepoteza mali mingi kama hii tumepoteza siku ya leo.